Hizo. Daniel Kariuki, KTN.
Kama wasemavyo, chanda chema huvishwa pete. Kampuni hii ya Standard Group imethibitisha ubora wake katika tasnia ya wanahabari baada ya kushinda kadhaa katika awamu ya 7 ya tuzo za Africa Champions. Gazeti la The Standard limepata tuzo ya gazeti linaloaminika zaidi nchini, huku tuzo nyingine mbili zikinyakuliwa na wanahabari wa runinga ya KTN na idhaa ya Radio Maisha. Dalmas Sakali anaarifu zaidi.
Standard Group PLC imeendelea kudedea kuwa kielelezo cha vyombo vingine vya habari ikishinda tuzo kuu katika vitengo vya magazeti, redio na televisheni katika tuzo za 7 za Africa Champions zilizotolewa jijini Mombasa. Gazeti linaloenziwa la The Standard limechaguliwa kuwa linaloaminika zaidi nchini mwaka 2025 kutambua miaka ya uandishi wa habari wa kuaminika na kusema ukweli ulivyo bila uoga. Mwanahabari Sam Amani amejizolea tuzo ya msomaji wa habari za runinga anayekuwa kwa kasi, huku nyota wa redio Solomon Zuli akituzwa kwa sauti yake ya kurindima redioni.
Want to take note of the fact that you guys did not lock yourselves up in a boardroom and decide to give this award. You went to the people, you went to the ground, you spoke to people, you spoke to newspaper readers, the actual people who enjoy the product that we produce on a daily basis, and the verdict was clear that Standard newspaper is by far the best. I'm told there was no competitor near there.
Kaimu afisa mkuu mtendaji wa kampuni hii Chacha Mwita akihutubu baada ya kupokezwa tuzo hizo, aliwashukuru wafanyakazi wa shirika hili kwa utendakazi wao bora, huku akisema kamwe shirika halitatetereka katika utangazaji bora.
Is to thank the members of staff of Standard, of course, as an entire media group, but in the context of this award, I want to thank specifically the print media journalists for putting the flag of Standard Group high up there. It is always the CEO who is in the limelight. Like now I'm the one who has received this award. But I want everybody to know that I appreciate and value every little bit and piece of work that went into making, or that goes into making the Standard newspaper, the newspaper that people enjoy, the newspaper that people trust.
Mkurugenzi wa mawasiliano wa Africa Champions Awards Frederick Shalo anasema kuwa tuzo hizi ni za kutambua ubora na zimetolewa baada ya mchakato ulio wazi wa uchunguzi kuhakikisha wanaoshinda wanastahili.
Our first thing, our vision is to become Africa's most prestigious platform of recognition, showcasing transformative leadership, governance, and excellence in advancing SDGs across all sectors of the society.
Sakali Dalmus, KTN, Nairobi.
Huku mtihani wa kitaifa kwa kidato